Visa vya utekaji nyara vinapoendelea kujitokeza nchini na kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, wabunge kadhaa wakiongozwa na seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa wamejitokeza na kuikosoa serikali ya kitaifa kwa kutowajibikia visa hivi. Sasa wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika na hatua madhubuti kuchukuliwa kwa wanaoteka Wakenya nyara.
We emphasize the necessity for a comprehensive review of public safety measures and accountability mechanisms within law enforcement agencies to ensure protection for all Kenyans. We, the undersigned legislators, believe that these investigations are essential to uphold the rule of law, protect human rights, restore public trust in our institutions, and safeguard Kenyans' democratic values.
Wabunge hao wamedokeza kuwa kurejea kwa magenge ya kigaidi haswa katika maeneo ya Mlima Kenya kunawatia Wakenya kiwewe, kwani wanahofia kupoteza maisha yao miongoni mwa watekaji nyara hao. Wabunge hao wakisisitiza kuwa utekaji nyara huo unawalenga Wakenya wanaoikosoa serikali kwa uongozi mbaya.
Resurgency of state-sponsored criminal gangs, including Mungiki, that are terrorizing citizens and deserters. These gangs have been creating an atmosphere of fear, lawlessness among ordinary Kenyans and critics of the government. To address issues surrounding state capture, including the awarding of government contracts and affiliates within the government and rampant land grabbing, alongside issues misuse of public resources.
Aidha, wameitaka bunge la kitaifa, serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuwa na kikao maalum cha kuzungumzia kuhusu swala hili la utekaji nyara na kutafuta suluhu ya kumaliza janga hili.
We urge both the National Assembly and the Senate and also all county assemblies across the nation to convene a special session during recess to discuss and conduct inquiries into these abductions and other pressing matters affecting the society.
Haya yakiendelea, viongozi wa kidini kutoka eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wakiongozwa na askofu wa kanisa la JCC Thomas Kakala, wameitaka serikali kukomesha visa hivi vya utekaji nyara, wakisema vinapeleka taifa la Kenya pabaya.
Na kuomba Rais, chukua hatua, ubadilishe hii mtindo, haupeleki Kenya pazuri.
Na hii hivi sasa twaona tuelekea pabaya. Ikiwa tutakuwa na serikali ambayo inaelekea hivi kuiba rasilimali za raia mpaka kuiba vijana wa raia, hili ni jambo ambalo halifai kunyamaziwa.
Mary Kyalo, Undugu TV.